Watu wengi waliokuwa wagonjwa wakawapoza. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, tungeliweza kusema kwa maneno machache kutoka kwenye Injili hii tuliyoisikia kuwa wajibu wa kuhubiri Injili wa mitume. Mitume wanapewa wajibu, kazi ya kueneza habari njema. Tukisikia, tukisoma, mara nyingi mwelekeo tunaweza kusema kuwa sisi haituhusu. Waliambiwa wale 12, na sisi inatosha kusikia tu hawa walichoambiwa. Lakini hii isingekuwa njia sahihi na namna iliyo bora ya kusoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu tunapoyasoma, licha ya kusikia kile wanachoambiwa wengine, inatakiwa irudi na kwetu. Tujiulize, na kila mmoja ajiulize kwa nafsi yake, habari hii mimi inanihusu kivipi? Habari hii sisi inatuhusu kivipi? Wapendwa, kwa maneno mengine, jukumu la kueleza habari njema halikuwa la hawa 12 tu, ni la kwetu pia. Lakini kwa nini la kwetu? Ukisikia somo la pili unaweza kujua wala ujibu fupi wa sisi nasi tumeteuliwa toka mwanzo kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia mafundisho ya kanisa yanatuambia kuwa sisi kwa ubatizo tumefanywa kuwa mitume, tumefanywa kuwa ndugu wa Kristo. Hivyo tunapobatizwa, kimsingi tunashirikishwa zile kazi za Kristo, tunafanywa kuwa mitume, na kazi hizi za Kristo ambazo ni kubwa tatu ni moja. Ya kwanza, ukuhani, yaani sisi wa Kristo au kila Mkristo anashiriki sadaka ya Kristo kwa adhimisho la misa takatifu, kwa sala, kwa ajili ya kusifu, kumwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuomba toba na kuomba neema na baraka zake. Na ndiyo maana mara nyingi tunapomaliza sala tunasema tunakuomba hayo pamoja na Kristo, au tunasema kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuonesha ushirika wetu pamoja na Kristo. Wapendwa, kazi ya pili ya Kristo tunayoshiriki ni unabii. Mkristo kama ilivyokuwa kwa manabii wa zamani, walitakiwa kwenda kutangaza habari, na wao mara nyingi ilikuwa ni kuonya, kuangalisha, lakini kwetu inakuwa ni kupeleka habari njema, na habari njema hii inatakiwa tuipeleke kwa maneno, lakini pia kwa matendo, mifano yetu mizuri. Tukumbuke Mwenyewe anamfananisha Mkristo na chumvi, na ndiyo maana anasema chumvi ikiharibika itatiwa nini ili ikolee? Sisi hatutakiwi tuwe siki ambayo inasambaza hasira, chuki na matusi kwa jirani. Tunatakiwa tuwe chumvi, tupeleke ladha, tupeleke kionjo kizuri kwa ndugu zetu. Na kazi ya tatu ya Kristo ni ufalme, au kwa maneno mengine kutawala. Na Kristo alitangazwa kuwa mfalme pale alipokuwa msalabani, na ndiyo maana pale yaliandikwa Kristo mfalme wa Wayahudi. Lakini Kristo hakuwa mfalme wa Wayahudi tu, amekuwa mfalme wa wote. Kazi ya mfalme, kazi ya mtawala ni kuongoza, kuweza kukabiliana na magumu, na hivyo mwishoni akishinda anaweza kupewa taji. Nasi kama Wakristo tunatakiwa kufanya kazi ya kuongoza, kufanya kazi ya kuwaelekeza watu. Hivi vishawishi visitushinde, bali vishawishi tuvishinde. Wapendwa, kwa maneno haya, kila mbatizwa tungelisema amekuwa mtume na ameandikwa kwa kazi ya utume. Maana yake anao wajibu na anatakiwa atekeleze wajibu huo. Wajibu wa mtume wa Kristo tumeusikia katika Injili tuliyoisikia hivi punde. Nao wajibu huo ni kuwaendea watu wote bila ya hofu, kwenda kutangaza. Nabii Amos alifanya hivyo katika somo la kwanza, lakini hata alipotishiwa hakuogopa. Wakristo tunatakiwa tutangaze habari njema bila ya hofu, lakini tutangaze kwa watu wote. Hapa tutangaze habari hiyo kwa watu wema, ili kuwaimarisha, kuwasaidia katika safari yao. Tutangaze pia hata kwa wale wenye shida, wagonjwa, ili tupate kuwafariji. Lakini habari hii inatakiwa tuifanye bila ubaguzi, tuwahubirie hata wale tunaowaona kuwa ni wabaya, yaani tuwashauri. Pendwa, tunapotimiza wajibu hizi, kunaweza kutokea mawili: au ujumbe wetu ukakubaliwa, injili yetu, ushauri wetu ukapokelewa, na ikitokea imekuwa hivyo, Kristo anatushauri tubaki pale, tudumu pale. Katika injili hii ilivyosemwa, mkiingia kwenye nyumba msitoke, haikumaanisha kuwa wasihubiri kwa watu wengine, wahubiri kwa nyumba ile tu. Hapana, Kristo alikuwa anawaangalisha wale mitume wa kwanza, kwa walipokuwa wanatembea kufanya kazi ya kuhubiri, walitegemea kukirimiwa na watu, kupokelewa na watu na kuhudumiwa katika nyumba zao. Lakini kulikuwa na mwelekeo kuwa mara nyingi walipokelewa katika nyumba za watu wa kawaida, lakini walipofanya kazi yao ya kuponya na miujiza mingine, walijitokeza watu wenye nafuu ya maisha, wakataka kuwachukua na kuwamiliki wabaki kwao. Ndiyo maana aliwaangalisha Kuwa msitoke mlipokaa mkipokelewa, mdumu na muandae watu wote. Wapendwa, ushauri mwingine aliowapa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa kuna kukataliwa pia wakati mnaifanya hiyo kazi, na mafundisho yenu yakikataliwa, ondokeni. Lakini mnapoondoka msichukue chochote, wala msigombane na hao waliowakatalia. Waombeeni ili waweze kuongoka. Wapendwa, huu ndio utume wetu. Lakini utume huu Kristo aliuwekea miongozo, maelekezo yake, namna gani hiyo kazi mnayotaka kuifanya, utume wenu mkitaka uwe wa mafanikio, mnatakiwa kuzingatia mambo gani? Ndio hapo alipowaambia mambo haya. Kwanza, wasivae kanzu mbili. Ni maelekezo ya ajabu kidogo. Huwezi kufikiria mtu mzima atavaa kanzu mbili. Unavaaje? Au kusema usivae suruali mbili. Jamani, inawezekana kuvaa suruali mbili watu wakakuona kuwa wewe una akili nzuri? Lakini hapa tusichukue suruali, kanzu kwa maana ya vazi. Yeye alimaanisha kanzu kuwa ni ishara ya mapendo kwa yale unayojitolea, na katika kufanya hivyo alikuwa anawaangalisha msiwe na kamata mambo mawili kwa wakati mmoja, kama wanavyosema wahenga, shika mawili moja kumponyoka. Na mara nyingi linakuponyoka lile lililo bora, likabakia lile lililo bovu. Na hapa ndicho Kristo alichokuwa anawaonya, wazingatieni mapendo yenu kwa Mwenyezi Mungu, msiwe na yumba yumba. Na hiki ndicho kinachomaanisha kuwa na kanzu mbili. Na yeye pia katika maandiko matakatifu aliwahi kuangalisha kuwa mtu hawezi kutumikia mabwana wawili, au atampenda huyu na kumchukia huyu. Na hili ndilo tunaloangalishwa. Kanzu yetu moja iwe ni kumpenda Mungu, kuifuata amri ile ya mapendo ya kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na kumpenda jirani yetu aliyeumbwa katika sura ya Mungu. La pili, katika maelekezo ya kazi aliwaambia wajifunge viatu. Hapa alimaanisha mtume anatakiwa awe na imani thabiti, awe na tumaini kwa yeye anayemtumikia, yaani Mungu pekee. Na imani thabiti lazima ionyeshwe katika matendo. Mtume Yakobo anatuambia imani bila matendo imekufa. Lakini imani ikitafsiriwa katika matendo, hapo inaleta uhai. Wapendwa katika Kristo, agizo la tatu la Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi mitume ni kuwa na fimbo mkononi. Tumezoea kuwaona wachunga wakiwa na fimbo mkononi, kazi yao ni kuwacharaza ng'ombe au mifugo. Sasa je, Kristo alipotuambia tuwe na fimbo, alikuwa anatuambia basi tukikuta anayekataa kubatizwa au tukikuta asiyeelewa mafundisho yetu Chukue viboko kusudi tumwadabishe? Hapana, huo sio ujumbe wa Kristo. Hapa fimbo, tukitaka kuelewa kazi yake na maana yake, lazima turudi katika simulizi la Musa kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, kutoka katika utumwa wa Farao. Yeye alichukua fimbo, kijiti kidogo, akawa amepiga Bahari Nyekundu, akapiga pale bahari ya Shamu, maji yakakatika pande mbili na watu wakaweza kuvuka. Walipokuwa na kiu, alipiga mwamba, ikatoka chemichemi na watu wakapata maji. Hivyo hapa fimbo haimaanishi kuwapiga watu. Fimbo ya Mkristo tungeliweza kusema ni hekima anayokuwa nayo, ni busara anayokuwa nayo, busara ya kichungaji, ili aweze kuwaongoza kondoo wake katika malisho mazuri. Wakristo tunashauriwa tunapokutana, tunapopeleka habari njema, tutumie busara, tutumie hekima, ili watu waweze kufika kwenye malisho sahihi. Lakini tunapofanya hivyo, Kristo ametuagiza tuende kama familia moja, tuende katika ushirikiano, na ndiyo maana alisema muende wawili wawili. Nasi tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Hivyo tunahimizwa kufanya kazi kwa pamoja. Tujiulize sisi kama taifa la Mungu, je, katika Ukristo wetu kila mmoja kwa nafsi yake, lakini hata tukirudi katika jumuiya zetu tunazingatia mwongozo huu wa Kristo katika kuhubiri habari njema? Tumsifu Yesu Kristo.